Almar'atu salafiyatu, mwanamke wa kisalafi, la tamshi bin namima, hapiti kugombanisha watu na kufitinisha watu na kusambaza umbea. Wanawake wakileo na taubuyu, ukisikia na ubuyu wako, mwanamke anamwambia mwanamke mwenzake, basi umbea huo na fitna hiyo, anataka kufitinisha. Mar'atu salafia hawi hivyo. Akiambiwa na ubuyu wako, yeye mwanamke wa kisalafi anamwambia kula mwenyewe, lakini hapokei umbea na kufitinisha kutoka kwa mwingine. Dalili ni hii hadithi katika riwaya nyingine Mtume amesema katika innahuma la yu'adhaban, hawa wawili wanaadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwenye jambo kubwa. Katika riwaya nyingine anasema amma ahaduhuma wa amma al-akharu fayu'adhabu, amma al-akharu fakana yamshi bin namima, ama wa pili huyu alikuwa anapita kupitinisha watu, anapita kugombanisha watu, anapita kueneza umbea na kusambaza umbea baina ya watu. Riwaya nyingine imekuja hivi, wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima. Katika riwaya nyingine imekuja hivi, fakana yamshi bin namima. Ama mwingine huyu anaadhibiwa kwa sababu alikuwa anapita kusambaza umbea, anapita kusambaza umbea. Wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, ama mwingine alikuwa anapita kusambaza umbea. Yeye akiwa na jambo tu basi anapiga simu. Siku hizi hawapiti bali wanapiga simu tu. Wako wanaopita, lakini wako mbele wanapiga simu au kutuma message, shoga yangu na kadha kadha kadha, fulani bwana yule kadha kadha, akasambaza umbea kupitia simu yake. Mwanamke wa kisalafi hau hivyo. Wadah. Kadhalika almawqifu athalith, msimamo wa tatu, almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi, tataakadu min sihhati alkhabari qabla nashrihi. Almar'atu salafiyya tataakadu min sihhati alkhabari qabla nashrihi, mwanamke wa kisalafi anajiridhisha, anajithibitishia usahihi wa hiyo habari kabla hajamwambia mwingine. Wanawake wengi leo hii wameingia mahala pabaya kwa sababu ya mlango huo. Almar'atu salafiyya tataakadu min sihhati alkhabari qabla nashrihi, qabla tasdiqihi wa nashrihi. Mwanamke wa kisalafi anajihakikishia usahihi wa hiyo habari kabla tasdiqihi, kabla ya kuisadikisha, wa nashrihi, na kuisambaza kwa wengine. Sio kile unachoambiwa basi wewe uambie watu. Sio kila habari itakayokufika wewe mwanamke basi wasambazie wengine. Bui huo hapana. Usisadikishe habari wala usiisambaze habari kwa wengine, illa ba'da taakudi min sihhati, isipokuwa baada ya kujiridhisha kwamba hii habari ni sahihi. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, akikujieni mtu fasiki na habari, taarifa yoyote ile, fatabayyanu, basi nyie ichunguzeni kwanza, chunguzeni kwanza hiyo habari ni ya kweli. Antusibu qauman bijahalatin, isije mkawasibu watu kwa sababu ya ujinga mtakaokuwa nao, usije mkawatuhumu watu, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, na isije mkajuta baadaye juu ya yale ambayo mmeyafanya. Wako baadhi ya wanawake wamevunja ndoa zao kwa sababu ya kutochunga huu msingi. Amepewa tu habari, leo unajua amefanya kadha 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 kadha, yeye amechukua lile jambo moja kwa moja, mume wangu amefanya kadha, Ugomvi, ugomvi, ndoa imekufa, wameachana. Kwa hiyo mwanamke wa kisalafi hakubali habari kirahisi rahisi, bali akiambiwa jambo halisadikishi kwanza, wala halisambazi kwa wengine mpaka awe na taakud, ajiridhishe kwamba habari hii iko hivyo. Wadah. Almar'atu salafiyya kadhalik, msimamo wake wangapi? Wanne. Almar'atu almawqif alkhamis, msimamo wa tano. Almar'atu salafiyya tahdharu min adh-dhanni walittihami, tahdharu min adh-dhanni walittihami, anashika tahadhari kutokana nini? Kuwadhania watu na kuwatuhumu watu. Almar'atu salafiyya tahdharu min adh-dhanni walittiham, anashika tahadhari kutokana na kuwadhania watu na kuwatuhumu watu. Hawi ni mwepesi wa kuwatuhumu watu na kuwadhania watu vibaya. Hiyo ni fiqhi muhimu mwanamke wa kisalafi anatakiwa awe nayo, kwa sababu mambo haya yamejaa kwa wanawake, kuwadhania vibaya wanawake wenzao au waume zao au majirani zao na kuwatuhumu kwa tuhuma mbalimbali. Almar'atu salafia la tatasarra fi alhukmi ala alakharin, hafanyi haraka kumhukumu mtu kwa kujengea tu dhana au tuhuma fulani ambayo yeye hana uhakika nayo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi ambao wameamini jiepusheni na kudhani kwingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, inna ba'dha adh-dhanni ithm, haika baadhi ya madhambi, haika baadhi ya dhana ni madhambi. Kwa hiyo mwanamke anachunga hilo, usije kaingia katika madhambi. Almaratu salafia, pia mwanamke wa kisalafi. Haya yote yanaonyesha nini? Kwamba yeye hazembei, hawi mvivu kwenye ulimi wake. Bali pia mwanamke wa kisalafi, almaratu salafia tabtaidu ani at-ta'yiri, tabtaidu ani at-tashhiri. Almar'atu salafiyya tabtaidu ani at-tashhiri, mwanamke wa kisalafi anajiweka mbali na at-tashhiri, kutaja aibu za watu. Hata kama akajua kwamba kweli fulani ana aibu fulani, yeye anakaa mbali na kutaja aibu hiyo. Almar'atu salafiyatu tabtaidu ani at-ta'yiri wat-tashhiri, anajiweka mbali na kuwaibisha watu na kutaja aibu zao hao watu. Hadhi almar'atu salafiyya, huyu ndio mwanamke wa kisalafi. Mtume alayhi salatu wassalam, bali hata kama akajua kwamba fulani ana aibu fulani, akijua hiyo aibu, yeye hahitaji kwa wengine aibu hiyo, bali anamsitiri Muislamu mwenzake, awe mwanaume awe mwanamke, jirani yake, mke mwenzake, yeyote atakayekuwa akiona aibu kwake akaijua hiyo aibu, mwanamke wa kisalafi anayesitiri hiyo aibu, haitangazi. Mtume alayhi salatu wassalam asema, man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Atakayemsitiri muislamu mwenzake juu ya aibu ambayo ameiona kwake, Allah tabaraka wa taala atamsitiri mtu huyo hapa duniani na kesho akhira. Rawahu Muslim, katika riwaya satarahu Allahu yawm alqiyama, Allah atamsitiri mtu huyo. Umeelewa? Hii ni kuonesha kwamba hawi mzembe Kwenye kuwazungumza watu bila ya dhibiti vya kisheria. Bali almar'atu salafia, haya ni mambo muhimu wanawake wanatakiwa wazingatie, kwa sababu ndio yamejaa haya katika safu za wanawake. Almar'atu salafia mwanamke wa kisalafi tatakallamu fil akharina bidhikri mahasinihim. Almar'atu salafiyatu, mwanamke wa kisalafi, tatakallamu fil akharina, anawazungumza watu wengine, bidhikri mahasinihim, kwa kutaja tu yale mazuri yao, kwa kutaja yale mazuri yao. Kule nyuma tuliposema kwamba mwanamke wa kisalafi hataji aibu za wenzake alizoziona, itakapokuwa hao watu ni watu ambao wamefanyaje, ni watu ambao wamesimama katika msimamo sawa sawa, yani si kawaida yake huyo mtu kufanya mambo hayo. Ama itakapokuwa ndio kawaida yake, huyo hata hakuna haja kumstiri, kwa sababu ukimstiri atawadhuru wengine. Wazi. Kwa hiyo kama huyo mtu ni muovu na uovu wake uko wazi wazi na unajirudia mara kwa mara, huyo inatakiwa hakuna haja kumstiri. Ama muislamu mwenzako, mwanamke mwenzako ameteleza tu kidogo, si kawaida yake, huyo anatakiwa mstiri, usitaje aibu yake, ijue wewe tu basi na uisahau. Wazi. Kwa hiyo mawqif hii tunasema almar'atu salafia, mwanamke wa kisalaf, tatakallam fil akharina, anawazungumza watu wengine, bidhikri ish mahasinihim, kwa kutaja tu yale mazuri yao. Hivi ndivyo anavyokuwa mwanamke wa kisalafi, anataja mazuri ya watu badala ya kunini kutaja aibu zake, aibu zao, badala ya kutaja aibu zao. Man la yashkuru Allah, man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah, yule ambaye hatawashukuru watu hatamshukuru nani? Allah. Unapotaja mazuri ya watu maana yake unawashukuru, alaysa kadhalik? Ah, dada yule mstaarabu sana, kadha kadha fanya kadha, unataja mazuri yake. Ah, mwanamke yule ni mstaarabu sana, alifanya kadha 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 kadha, unataja mazuri yake mbele za watu. Hili ndio jambo la mwanamke wa kisalafi. Sio dada yule mbaya yule, ana tabia mbaya yule, si kadha yule. Hata kama kawa ni mume wako, usitaje hayo mambo kuwaaibisha wanawake wengine au wanaume wengine ambao umejua aibu zao. Hizo ni baadhi ya mawaqif za almar'atu salafia min lisaniha, kutokana nini na ulimi wake, min lisaniha, kutokana na ulimi wake. Ndio maana Sheikh hafidhahullah ta'ala akasema baadhi nisa, baadhi ya wanawake, tatasahalu fil kalami, wanazembea kuhusu kuzungumza, fil akharina, wazungumza watu wengine. Yeye hajali, yeye anazungumza tu kuwazungumza watu, hajali kwamba anasengenya, hajali kwamba anafitinisha, anafanya umbea, wala hajali kuwa anatukana, wala hajali kuwa anaaibisha na kejeli. Mwanamke kisalafi anakuwa makini, hafanyi mambo hayo. Ma anna alghiba, pamoja na kwamba kusengenya muharramatun, ni kitu cha haramu, wa hiya min alkabair, na kusengenya ni katika miongoni mwa madhambi makubwa. Wa man matati wa hiya kadhalika, na mwanamke mwenye kufa hali ya kuwa yupo katika hali ya kusengenya, akiwa na madhambi ya kusengenya, fayuksha alaiha min adhabi alqabr, panaogopewa juu yake kutokana na adhabu za kaburi, kama fi alhadith, kama ilikuja katika hadith, Marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrain, mtume wa Allah alipita katika makaburi mawili, faqala innahuma la yu'adhaban, kisha akasema hawa wawili kwenye makaburi yao wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi kwenye jambo kubwa ambalo labda wao walishindwa kujizuilia. Hapana, ni jambo ambalo wao walikuwa wanaweza kujizuilia. Amma ahaduhuma, ama mmojawapo katika wao, fayu'adhabu fil bawl, anaadhibiwa kuhusu cheche za mkojo ambazo yeye alikuwa hajizuilii nazo. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fayu'adhabu fil ghiba, anaadhibiwa kuhusu nini? Sengenya aliyokawa anaifanya, alikuwa anawasengenya watu sana. Rawahu Ibn Majah bi sanadin hasanin. Wadah. Namuomba Allah tabarak wa taala akujalie uwe mwanamke ambaye unahifadhi ulimi wako, unachunga ulimi wako na wala hauzembei kuhusu suala zima la kuwazungumza watu wengine, na ukiwataja watu wengine la hata hauwataji, bali utawataja kwa kheri na wala hautawataja kwa mabaya, kuwaaibisha na mfano wa hayo, kuwatukana. Allah tabarak wa taala akujalie uwe hivyo ila almamat, mpaka kufa kwako. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum.